Mambo vipi mwana Sawasawa Digital, hope uko poa kabisa kwenye mitandao ya kijamii sana sana Instagram, lakini pia kule TikTok kumekuwa kuna challenge ambayo imekuwa imeenda viral sana kwa watu wengi wameweza kuifanya, wasanii wengi wakubwa wameweza kuifanya challenge fulani hivi ambayo ilionekana kabisa kwa mara ya kwanza ni takriban kama miaka 12 imekwisha kupita mara baada ya Nicki Minaj pamoja na Lil Wayne kuweza kutoa nyimbo yao ya High School, iliweza kufanya poa zaidi. So kuna pozi fulani ambalo alikuwa amelikaa mle ndani Nicki Minaj, so limeweza kuwavutia watu wengi kwa kipindi hiki. Kwa sasa hivi watu wengi wamekuwa wakiondoka nayo sana hiyo challenge. Kama unaona kama unavyoziona hizo video, watu wengi wamekuwa wamejaribu kuweza kufanya hivyo, lakini pia kuna mastaa baadhi ambao wameona bwana isiwapite hii challenge na wao waweze kufanya. Tunaona Nandy ameweza kufanya challenge hiyo afu akiwa ameshika sahani yake hivi Kinyamwezi akiendelea kula msosi, lakini pia Nifa tumeona pia na yeye ameweza kufanya, Fina mwenyewe ameweza kuifanya kwenye kidude fulani hivi cha maua kile unaweza kusema cha maua, alafu then yeye amekuwa amekaa kwa juu. So watu wengi wameweza kuvutiwa sana na challenge hii, lakini ukiangalia behind the scene ya hizi challenge bwana, watu wengi sana wamekuwa wakidondoka lakini pia wakiwa wanasaidiwa na baadhi ya watu pia ili kuweza kuweka mguu, kwa sababu kuweka mguu pale ni kitu ambacho si chepesi kabisa mpaka kuweza kutokea challenge hiyo kuweza kuwa poa kabisa. Watu wengi wamekuwa wameona kabisa sasa nyimbo hii imekuwa ni nyimbo ambayo sasa imeanza kuondoka upya kabisa, au tunaweza kusema watu wengi wameanza kuifuatilia tena nyimbo hii kuweza kuondoka upya. Naweza kusema kwa upande wake yeye Nicki Minaj na Lil Wayne itakuwa ni faida kubwa, kwa sababu nyimbo inaendelea kuingiza mapato makubwa hata kama watu challenge hiyo wamechelewa kuweza kuenda kuifanya. Lakini pia tunamuona bidada pale kutokea Clouds naye pia ameweza kufanya challenge hiyo, pia imekuwa ni viral, kila mmoja amekuwa akiondoka. Lakini si pia kwa Tanzania tu, hata nchi za nje huko pia kuna baadhi ya watu wengi sana wamekuwa wakiifanya challenge hii. Ukipita kwenye mitandao ya TikTok huko unaona watu wanafanya, wengine wanadondoka, wengine wanakuwa viral. Kuna mshikaji pia ameweza kunichekesha hapo mwishoni pia ameweza kufanya challenge hiyo, yuko katika banda lake la kuku and then akawa ameweka kile kifaa cha kutumia kulishia kuku and then akawa amejitwisha na kuku kichwani, alafu anaendelea kufanya bwana hiyo challenge. Imekuwa ni noma sana, watu wengi wameweza kuifurahia kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kuonekana katika challenge hiyo. Yapi maoni yako, na wewe unatamani kuweza kuifanya challenge hiyo, na utaifanya challenge hiyo ukiwa wapi? Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments, utakomentisha kinoma noma.